Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba amemtaka mkandarasi anayetekeleza ujenzi wa soko kuu jijini Mwanza lenye uwezo wa kubeba wafanyabiashara 1400 kuhakikisha anakamilisha ujenzi huo kwa wakati ili wananchi wa jiji hilo pamoja na maeneo ya jirani waweze kunufaika na mradi huo. Akizungumza mara baada ya kujionea maendeleo ya ujenzi wa soko kuu uliopo katika wilaya ya Nyamagana jijini Mwanza ukiwa umefikia asilimia 96, Dr. Mwigulu amesema licha ya mradi huo kusimama kwa muda, tayari fedha zimeshapelekwa katika mradi ili kazi iliyokusudiwa ikamilike.
Ni mradi kabambe sana, ulishakwama kwa muda, lakini baadaye ilikuwa inatakiwa bilioni takriban 2, fedha zilishakuja na sasa mnaona ni hatua za ukamilishaji. Na ukiingia mle ndani ni soko la kisasa sana na limezingatia mahitaji. Eneo ambalo watafanya biashara za nafaka limejengwa kwa uhitaji wa bidhaa za nafaka. Eneo ambalo linahitaji bidhaa za mboga mboga ama matunda na vitu vingine vya aina hiyo imejengwa kwa kuzingatia mahitaji hayo. Lakini imezingatia store ndogo ndogo, imezingatia store kubwa, imezingatia maduka, imezingatia huduma zingine ambazo zinahitajika katika standardi za masoko ya kisasa. Na hii ni uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, ambayo ndo imekuwa moja ya ajenda kubwa ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na hicho ndicho ambacho kimefanyika katika eneo hili. Ukiliangalia ukafananisha na masoko ya kimataifa, unaona kwamba standard hizo zote zimezingatiwa. Kwa maana hiyo, sisi tuwatakie kila laheri wananchi wa Mwanza, watumie vizuri facility hii. Kwa kweli yale mahitaji yote ya muhimu yamezingatiwa katika soko hili, na umeweza kuona limejengwa kwa kasi sana, kwa sababu fedha alishapata, kwa mkandarasi tu akamilishe kwa wakati ili wananchi waweze kuanza kutumia soko hili, na umeona shauku ya wananchi kuanza kutumia soko hili ambalo mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan amewajengea. Tulipoanza mwaka wa fedha huu, mikopo ile imesharejeshwa tena, imesharejeshwa na fedha zipo, na utaratibu wa namna ya kuipata upya umeshawekwa na unaratibiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa maana hiyo wafanyabiashara wa biashara ndogo ndogo za kati na wale wote wanaonufaika na asilimia hizo wajue kwamba mikopo hiyo sasa ilisharejeshwa na utekelezaji wake unaendelea hivi tunavyoongea. Kwa hiyo waendelee tu na utaratibu wake, na mkuu wa wilaya hapa ananiambia na tangazo lilishatolewa. Kwa hiyo kazi hiyo inaendelea.
Awali akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Eric Mvati amesema kuwa hadi sasa mkandarasi ameshalipwa kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 21.
Mradi umefikia asilimia 96 na mkandarasi alikwishalipwa zaidi ya bilioni 21, ambapo malipo haya yalijumuisha pamoja na fedha za fidia ambayo ilijitokeza ya bei wakati wa utekelezaji wa mradi. Kwa sasa kazi zinazoendelea ni ujenzi wa sehemu ya kukusanyia taka, upakaji wa rangi na kusugua tarazo na ujenzi wa mitaro pamoja na uwekaji wa paving blocks, uunganishaji wa umeme pamoja na mfumo wa maji safi na maji taka kutoka MWAUWASA. Mradi wa soko utakapokamilika utawezesha wafanyabiashara wapatao 1400 kupata maeneo mazuri ya kufanyia biashara, na hapo ndani kuna maduka jumla yako 514 yakiwemo madogo kabisa, ya kati pamoja na makubwa, ndani na nje ya jengo. Lakini tuna vizimba vya mboga mboga 332, tuna vizimba vya nafaka 372, mamalishe yako maeneo yaliyotengwa 12, lakini wafanyabiashara wadogo ambao wanajulikana kama machinga wana maeneo 167. Underground kuna eneo la kuegesha magari yapatayo 192. Mheshimiwa Waziri, mradi huu utakapokamilika, halmashauri inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.7 kwa mwaka.
Mimi ni Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.